Janja ni kusubscribe channel ya Masifa Entertainment, na kama bado hujafanya hivyo basi utakuwa hujafanya ujanja. Kwa day ya leo nakuja kusogezea hii ambayo ipo kwenye trending kuhusiana na Director Kenny. Kupitia AyoTV, mwongozaji wa muziki wa video nchini, Director Kenny amefunguka baadhi ya sababu zilizofanya aache kufanya kazi na Diamondplatnumz, huku akiweka bayana ni nani mtu wa kwanza kuja na wazo la Zoom Production. Kenny amedai mtu wa kwanza kabisa kuja na wazo la kuanzisha Zoom Production alikuwa ni msanii Harmonize, na baadaye akamkutanisha na Diamondplatnumz. Kwa kuwa Harmonize alikuwa kwenye lebo, ilikuwa ni lazima uongozi wake ujue kuhusiana na swala hilo. Wakati Diamondplatnumz alijua swala hilo, akavutiwa na project na kuwa partner. Kipindi hicho Harmonize amemtoa Kenny kwa Hanscana. Kenny amedai si kuwa alimsaliti Harmonize baada ya kuondoka WCB, bali mwisho wa siku kinachotafutwa ni maisha. Kulikuwa na opportunity nyingi kufanya kazi na Diamondplatnumz kwa wakati ule kuliko Harmonize. Hivyo kingine ambacho Director Kenny alikuja kufunguka ni kuwa Kenny amedai kitu kilichofanya aache kufanya kazi na Diamondplatnumz na kwenda kuanzisha kampuni yake, ukiacha sababu nyingine, tatizo kubwa lilianza wakati walikuwa wanashoot video ya Gimme aliyofanya Diamondplatnumz na Rema kwa siku tatu. Watu walikuwa hawajalipwa pesa zao na kila mtu ana sehemu yake na alipaswa kulipwa, lakini Diamondplatnumz kila walipokuwa wakimshirikisha kuhusiana na swala hilo hakuwa anaonyesha ushirikiano mzuri, issue ambayo ilifanya kila mtu kukasirika, na ukizingatia kuwa gharama za kufanya video ya Diamondplatnumz ni kubwa kuliko. Ndicho ambacho Director Kenny alikuja kuonyesha kuwa ndiyo sababu kubwa iliyomfanya yeye kuondoka WCB. Kenny hajafafanua kama kutumika mzazi mwenzie kama video vixen kwenye video ya Diamondplatnumz bila ridhaa yake ni miongoni mwa sababu zilizomtoa WCB, bali alikuja kuonyesha kuwa tatizo kubwa lilianzia pale ambapo walikuwa wakifanya video ya Diamondplatnumz na Rema ya wimbo wa Gimme. Hayo ni machache ambayo nilikuwa nakuja kusogezea kuhusiana na issue ya Director Kenny kuondoka WCB, na kama unavyojua siku hizi tu mbili tatu hapa walitoka kuachia picha ambayo inaonyesha Director Kenny pamoja na Harmonize wapo location wanashuti video ya ngoma ya Naogopa ya kwake Mario ambayo amemshirikisha Harmonize. Sasa una kipi cha kuongea kuhusiana na hili? Drop comment yako hapo, alafu share na wana. Usikose kudondosha like, na kama bado hujasubscribe, ujanja ni kusubscribe Masifa Entertainment YouTube channel. Mimi ni Abdul Juma, the most of the interview. Nikukaribisha kwa mara nyingine tena kuja kufuatilia Masifa Entertainment. Kwa sasa hivi sina tena la ziada.